Sita na ni kuakifisha. Akifisha sentensi zifuatazo. La haula, sijui kama kazi hii itamalizika. Kwa hivyo la haula si unaweka kisishi, na la haula inapaswa kuanza kwa herufi, na sijui pia kwa sababu kuna kisishi, sijui inaanza kwa herufi kubwa, si kuna kitone pale chini. Sentensi ya pili, kumbuka maneno haya: umoja, amani na upendo. Kwa hivyo kumbuka, unaanza sentensi kwa herufi kubwa, maneno haya. Baada ya haya unaweka koloni, umoja, koma, amani na upendo. Hakuna kitu unageuza. Koma iko pale kwa umoja peke yake na koloni iko baada ya haya. Mtu hupata ajaliwalo silo alitakalo. Kwa hivyo mtu, si unajua kuanza sentensi ni herufi kubwa. Mtu hupata ajaliwalo, koma, silo alitakalo, kitone. Iliona matoke ni vyakula vyenye ladha. Kwa hivyo ulikuwa tayari unajua hawa walifanya makosa kwa sababu walikuandikia iliyo na matoke na tayari wameshaweka, si ndio? Lakini iliyo unaanza kwa herufi kubwa, lakini tayari wameshaweka nini? Italiki. Inapaswa kuwa hivyo. Waliweka jibu, si ndio? Inapaswa kuwa vivyo hivyo, na mwisho unaweka kitone baada ya ladha. Je, utakuja kwetu siku ya Jumapili? Je, inapaswa kwanza na herufi kubwa, lakini baada ya je unaweka nini? Koma. Utakuja kwetu siku ya Jumapili. Jumapili ni siku ya juma, inaanza kwa herufi kubwa na mwisho unaweka nini? Kiulizi. Mtu aangalie mbele ya tamaa, pengine uwepo msiba mkubwa. Mtu unaanza sentensi kwa herufi kubwa. Mtu aangalie mbele ya tamaa, kisha kipumuo unaweka nusu koloni, nusu mkato, kisha mbele ya tamaa, pengine uwepo msiba mkubwa, kitone. Kwa hivyo kwa sababu sentensi ni ndefu, unapumua zaidi ya kupumua katika koma. Mwenyekiti alisema, msema kweli hukimbiwa na rafiki yake. Kwa hivyo mwenyekiti inaanza kwa herufi kubwa, alisema koma. Tulisema maneno ambayo umefungia katika vifungo lazima yaanze kwa herufi kubwa hata kama ni katikati ya sentensi. Wakati ulikuwa unasoma usemi halisi na usemi nini wa taarifa. Kwa hivyo msema inaanza kwa herufi kubwa, msema kweli hukimbiwa na rafiki yake, kisha kitone na unafungia. Kwa hivyo usemi huo wote unafungia kwa nukuu. Ogutu, ulikuwa na Ogutu? Ogutu aliambukizwa ugonjwa wa malale na mbung'o. Ogutu inaanza kwa herufi kubwa, aliambukizwa ugonjwa wa malale na mbung'o. Bungo. Kuna ritifaa katika ng'o, si ndio? Nitafaulu katika somo la Kiswahili, mwanafunzi akasema. Kwa hivyo hapa unasema nini? Unaanza kwa kufungia. Maneno haya ndio unafungia. Nitafaulu katika somo la Kiswahili. Nitafaulu inaanza kwa herufi kubwa na Kiswahili si ni somo. Kwa hivyo unaanza kwa herufi kubwa na unaweka kitone na unafungia. Si kitone, koma, si ndio? Koma na unafungia. Mwanafunzi akasema. Mwanafunzi ni herufi ndogo kwa sababu kuna koma kabla ya kufungia. Roda alienda Malindi kumsabai mjomba wake Mwakuleo. Roda inaanza kwa herufi kubwa, pia Malindi herufi kubwa, na Mwakuleo. Mwakuleo ni jina la mtu, herufi kubwa. Unaweka kitone. Siku ya Jumatano mwezi Agosti mwaka huu kutakuwako na mikutano mjini. Siku inaanza herufi kubwa, inaanza ni kuanza kwa sentensi. Jumatano ni siku ya juma, inaanza kwa herufi kubwa, si ndio? Agosti ni mwezi, inaanza kwa herufi kubwa. Kuzaliwa, kufunga ndoa na kufa ni siku tatu muhimu katika maisha ya watu wengi. Kuzaliwa inaanza kwa herufi kubwa, kisha unaweka koma. Kuzaliwa, koma. Kufunga ndoa na kufa ni siku tatu muhimu katika maisha ya watu wengi. Ni herufi kubwa tu na hiyo koma ya baada ya kuzaliwa. Tuko pamoja? Kutoka pale tupige hatua. Maneno yafuatayo yameendelezwa vibaya.
Yasahihishe. Shughuli iandikwi hivyo, si ndio? Napaswa kuwa SHUGHULI. Ning'inia, NING, unaweka ritifa, si ndio? Kisha INIA. Jedwali, JEDWALI. Hairisha, AHIRISHA, hairisha. Kusitikika, kusikitika, KUSIKITIKA. Kusambaza, si kusambasa, nisambasie, Kusambaza, kusambaza, KUSAMBAZA. Tafadhali, tafadhali. Hautumii ile ta, unatumia nini? Da. Tafadhali, katika ile dha ni da, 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 di. Kisha pale kuna muktasari, MUHTASARI, muktasari uandikwa hivyo, muktasari. Mazungumzo, si masungumzo, mazungumzo, MAZUNGUMZO. Mmonyomoko, mmomonyoko, mmomonyoko, MMOMONYOKO. Tupige hatua, twende swali la kuakifisha kifungu. Kwa hivyo sikiliza kwa makini. Unaanza kifungu, si unaanza sentensi na herufi kubwa. Palionekana mlolongo mrefu wa malori uliokuwa ukiwasili kitone. Watu, unaanza kwa herufi kubwa. Watu wa kijiji cha Changaraweni. Changaraweni ni sehemu, si ndio? Herufi kubwa kwa sababu ni nomino ya pekee. Walipigwa na butwaa wakauliza, koma. Kisha unaweka nukuu za kufungua, si ndio? Kufungua usemi. Haya yanaelekea wapi? Kiulizi na unafungia usemi huo. Haya yanaelekea wapi? Na nilikwambia hata maneno ya kuzungumzwa na mtu moja kwa moja, usemi halisi ukiwa katikati ya sentensi lazima uanze kwa herufi kubwa, ndio maana tumeanza haya, si ndio? Na baada ya kiulizi na kufungia, sentensi ambayo inafuata lazima ianze kwa herufi, kwa sababu chini ya kiulizi kuna kitone. Mmoja akajibu, koma. Unaweka nukuu sasa tena kwa mzee Mwapombe, unaweka kitone, unafungia. Kwa ni herufi kubwa, ni usemi hata kama umeanza katikati ya sentensi. Mwapombe inaanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo kwa mzee Mwapombe nimekuambia zote ziko ndani ya nukuu na unaweka kitone. Kisha unaanza sentensi upya, jina herufi kubwa, jina lake la kutania, kitone. Kisha unaanza sentensi upya, watu ni herufi kubwa. Watu wa kijiji walikuwa hawajui kuwa mlevi wa pombe na dawa za kulevya kupindukia alijitahidi kubadilika, koma, kwani hapana jambo la urahisi, kitone. Unaanza sentensi mpya na herufi kubwa. Lazima tujitahidi ili tupate ushindi, kitone. Sentensi mpya. Mzee ni herufi kubwa kwa sababu inaanza sentensi, si ndio? Pia Mwapombe ni jina la ni nomino ya kipekee, inaanza kwa herufi kubwa. Mzee Mwapombe alikuwa amepata ushindi dhidi ya ulevi wote, kitone. Alijitahidi, si unajua ni herufi kubwa, kumaliza hasara na fedha zote alizopata kwa sababu ya mtindi, kitone. Anza sentensi kwa herufi kubwa. Alibahatika zaidi aliposhinda bahati ya shilingi milioni 5, koma, akanunua simiti, koma, mawe, koma, mchanga, koma, milango, koma, Madirisha na kochokocho zote za kujengea kitone.